Jeko Auto Spare ni wauzaji wa vifaa vya magari aina ya Mitsubishi, Fuso, Toyota, Nissan na Isuzu. Tunapatikana Soweto, Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 36 34 61 au 0757 74 51 12. Jeko Auto Spare, tunalipenda gari lako.
Nyinyi mnafahamu wako watu wanajipanga, sijui wanajipanga kufanya nini, lakini wanajipanga kufanya jambo. Sasa nguvu tunaweza kuelekeza mahali panapotakiwa au mahali pasipotakiwa, katika utaratibu ule wa kawaida kabisa. Katika utaratibu ule wa kawaida kabisa tumeweka sheria ili zituongoze sisi wananchi. Tumeweka katiba ili uwe mwongozo wetu sisi wananchi, namna ya kuishi hapa nchini, namna ya mahusiano. Lakini sasa tukiamua sisi wenyewe kuto kufuata ule utaratibu tuliojiwekea, kidogo inakuwa mtihani. Na huo utaratibu unatuongoza kufanya mambo kwa utaratibu. Kwa mfano hapa sasa ningekuja bila viongozi hawa, jamani, si lazima utoe taarifa, si ndio jamani? Sasa nikasikia huko ndugu yangu Mwanambea, wako watu wanahamasisha mambo ambayo sio ya msingi. Wako watu wanaohamasisha mambo ambayo sio ya msingi. Usijihusishe nao, watakupotezea mwelekeo. Mimi spika wako, si umesikia na vyeo vingi vimetajwa hapa, lakini leo niko na wewe hapa. Huyo mwenye kupiga maneno huko aliwahi kukusaidia nini ndugu yangu? Aliwahi kukusaidia nini? Hata mimi binafsi kama sikuwahi kukusaidia, basi nimemsaidia jirani yako mbele hapa. Hayo si ndio mambo ya maana? Hasa mtu anakuambia twende tu tukapige kelele, tukafanya nini? Kelele zinakusaidia nini Mtanzania mwenzangu? Tuwe na utulivu, tufuate utaratibu ambao nchi yetu imejiwekea. Sasa hapa Mbeya mjini nako nimesikia sikia, unajua hapa si ni jiji. Nikasikia sikia mahali kuna watu huku wanapita huku wanapita huku wanapita huku. Hapa si umesikia mimi ni daktari wa sheria jamani. Hawa watu sio mara ya kwanza kupita pita huku. Na kwa baadhi ya kata nilipita kwenye mikutano ya hadhara mwezi wa 7. Nikaeleza mambo fulani hivi ambayo kidogo yametulia sasa hivi, mambo ya uwekezaji wa bandari. Nikasema hivi, kama ni sheria wote tumesoma. Hata mimi mtoto wenu nimesoma sheria. Si niliwaambia? Maana sasa kuna watu wanafikiri wao ndio wamiliki wa uelewa. Yaani wao wanaelewa kuliko watu wengine wote. Yaani wengine wote hawana akili isipokuwa wao. Haiwezekani wewe ukawa unazidi wenzio akili. Hata huku tupo wengine. Hata huku tupo. Humu kwenye CCM. Si nimewaambia hapa mimi niko CCM. Kwani mimi yani nawaza, yani mimi nikisimama hapa, haja na huyo, nilitaka kumuita jina fulani hivi, haja na huyo mwingine asimame hapa. Hivi unavyotulinganisha tunaweza kulingana kweli? Alafu mtu alete dharau kitaa. Yaani alete dharau kitaa. Tuko vizuri, tumejipanga. Tuko vizuri, tumejipanga. Na sasa hivi hatusemi maneno mengi kwa sababu ni muda wa kazi. Kwa hiyo wacha tufanye kazi. Maneno yatakuja baadaye. Nikuombe mwana Mbeya anayekuhamasisha uongozane, sijui uende wapi, ukaandamane. Mbunge wako leo niko Nonde nafanya kazi. Mbunge wako leo niko Nonde nikiwapa watoto wenye uhitaji madaftari ili wasome vizuri na waje wanizidi mimi mama yao kisomo. Sasa wewe uache kuhamasisha watoto wasome vizuri. Wewe uache kuhamasisha watoto waende kwenye miundombinu ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan amewajengea. Unataka watoto waende kwenye maandamano ili kiwe nini? Ili kiwe nini? Kama una nguvu sana za kwenda kuandamana, katafute fedha, wasaidie watoto wa maskini wapate elimu. Kama wewe unazo nguvu, kafanye kazi, wasaidie kina mbele wengine wapate mahali pa kulala.
Sisi tutakuonyesha kama wewe hujawaona, sisi tumewaona. Hawa watoto leo hapa watapewa madaftari, lakini wanahitaji mabegi ya shule. Leta hata begi ya shule basi, hata moja. Wanahitaji viatu, sisi hatukuleta viatu. Leta basi viatu kwa ajili ya watoto. Sio unatupigia kelele huko kana kwamba tunakula kelele. Kelele hazishibishi.